Na leo tunaangalia msingi wa ndoa unawekwa na wanandoa wenyewe. Pengine kutakuwa kuna tafsiri mbalimbali huko duniani za msingi wa ndoa, lakini wewe binafsi mtumishi wa Mungu unautafsiri vipi msingi wa ndoa ambao unawekwa na wanandoa wenyewe?
Kwanza niseme msingi ndo wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe ndio msingi. Msingi ni chanzo. Na chanzo ni mume, chanzo ni mke. Kwa hao wao wenyewe ndio msingi wenyewe. Na tunaposema unawekwa, neno unawekwa manake wao ni wasababishaji wa huo msingi.
Huo msingi wenyewe.
Na wanauweka wenyewe kwa sababu ya pendo lao ambalo wanakuwa wamepatana, malengo yao, matarajio yao, huo ndio msingi. Yaani unapomuona mke kwa mara ya kwanza, unapomuona mume kwa mara ya kwanza, kabla hajawa mke, kabla hajawa mume, kuna matarajio ambayo unakuwa nayo.
Naam.
Yale matarajio ndio msingi wa ile ndoa. Kwa unapomuona mtu, unamuona kwamba huyu mke anafaa kuwa, huyu mwanamke anafaa kuwa mke wangu, huyu mume anafaa kuwa mume wangu. Alafu mtaanza mahusiano yale, yale mazungumzo ya awali yale mnakuwa mnaambizana, ule ndio msingi wa ndoa. Kwa sababu kile ambacho kinatengenezwa cha awali, tunaposema msingi manake ni chanzo. Kwa kuna maneno ambayo mnakuwa mnaambizana, pengine kuna matazamio ambayo unakuwa unatazamia, hayo ndio yanakuwa msingi. Kwa kichwa kinachosema kwamba msingi wa wanandoa ni wanandoa wenyewe, hiyo ndio tafsiri yake. Maana hao wenyewe ndio sababu ya hiyo ndoa kuwepo. Kwa wao wenyewe wanandoa ndio msingi wenyewe.
Katika masomo kadhaa tumekuwa tukiangalia kwamba Mungu ndiye msingi wa ndoa, sivyo?
Mungu ndiye msingi wa ndoa, kwa maana ya kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa. Muasisi wa ndoa ni Mungu. Lakini kulingana na somo ambalo tunaenda kulizungumza hapa, bado Mungu anabakia kuwa msingi. Hilo halikwepeki. Lakini sasa tunapozungumza ndoa ni watu ambao wanaishi. Mungu kama muasisi wa ndoa anajulikana ndio muasisi wa ndoa. Kwa kama tukishikamana na muasisi wa ndoa ambaye ndio msingi, ndoa zetu zinakuwa imara. Ndio maana unakuta kuna ndoa ambazo zinapata shida, mawimbi yanapiga ndoa zile. Kama vile unasema nyumba isipojengwa kwenye msingi ulio imara, pepo zinavuma, zinaipiga. Lakini bado Mungu ni mwasisi. Katika ndoa hizo ambazo zinapigwa, bado Mungu ni mwasisi. Zile ambazo zinapigwa lakini zinaanguka. Lakini ngine zinapigwa zinakuwa imara, bado Mungu ni mwasisi. Kwa bado narudi kwenye pointi ya kusema kwamba bado wahusika wenyewe wao ndio msingi wa ile ndoa. Lakini wakiwa wanashikilia shina ambalo ndio Mungu mwenyewe. Kwa lazima kushikamana na Mungu ambaye ndio msaada, kwa sababu hakuna gumu ambalo linamshinda Mungu.
Naam.
Kwa hiyo sasa hao wanandoa wenyewe, wao wenyewe ndio msingi wa ndoa yao. Kubomoka ni wao, kusimama ni wao. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Mithali 14 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Tayari kuna msingi wa neno la Mungu. Tukisema msingi wa neno la Mungu, Mungu ndo neno. Yesu ni neno. Kwa msingi ni neno la Mungu. Sasa tayari kuna neno linasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Ile neno huijenga nyumba yake ni neno endelevu. Huyo mwanamke ni mwanadamu, huyo mwanamke ni mwanandoa. Kwa bado msingi wa ndoa unawekwa na wanandoa wenyewe kutokana na misimamo watakayoiweka, kanuni watakazojiwekea wenyewe, malengo watakayojiwekea wenyewe, wakayasimamia. Huo ndio msingi wa ndoa. Kama vipindi viwili au vitatu vimepita, nilizungumza habari ya maagano ambao watu wanakuwa wamepatana pale kanisani, viapo vile. Vile navyo ni msingi wa ndoa. Sasa lazima tujenge katika vile vile viapo. Maana nikusema kwamba ndoa haiwezi katokea kuwa ndoa kama hakuna mapatano.
Naam.
Hawa mume na mke wanasimama kwenye madhabahu ya Mungu kwa mapatano. Yale mapatano ndio msingi. Maanake wanaweka wao wenyewe. Mume anaweka kwa ajili ya mke wake na mke anaweka kwa ajili ya mume wake. Kwa hiyo bado msingi wa ndoa ni wao wanandoa wenyewe. Sasa hao hao wenyewe wanahusika kuijenga ile ndoa, hao wenyewe wanahusika kubomoa ndoa. Na ndoa inavunjika ama ndoa inasimama ni kutokana na mitazamo. Mimi nikitaka kitu kiwepo, nitapambana kiwepo.
Alafu kama sitaki kiwepo, sitatumia effort yoyote kwamba kiwepo. Kwa hiyo nikitaka kwamba kipotee kinapotea. Lakini nikitaka kukimaintain kiendelee kuwa cha kwangu, kinaendelea kuwa cha kwangu. Kwa sasa ule msingi ambao mtu anauweka kwenye ndoa yake toka mwanzo anakusudia nini? Kuna mtu unakuta kabla hajaingia ndani ya ndoa anawaza kwamba mimi nikiachana na mke wangu au mimi nikiachana na hajaingia. Unategemea nini? Huo ni msingi ambao anauweka yeye, ambao muda wowote ile ndoa haitasimama. Lakini mtu ambaye ananuia moyoni mwake kwamba mimi kwenye ndoa nitakaa mpaka kieleweke, mpaka kifo. Yaani lazima uwe na una shauku ya ndani ya kusema mimi nitakaa na wewe mpaka kifo kitutenganishe. Hata kama ikija milima na mabonde yakipita, yani unapita kwenye vipito, lakini bado unasimama kwamba kusudi langu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini ni kutokana na msimamo wako wewe mwenyewe. Unaamua ku give up ama unaamua kuendelea mbele. Sasa huu msingi tayari ulikwisha kuwekwa na Mungu mwenyewe. Mungu alishia kuwa muasisi wa ndoa kupitia wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva. Na hakuzungumza tu akasema mwanaume atamwacha mke wake, baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, atakuwa mwili mmoja. Huo bado ni msingi. Sasa ili uendelee kuwa imara, ni mimi ambaye ni mke, mimi ambaye ni mume, natakiwa kuendeleza kujenga katika huo msingi. Pale tunapopatana kwamba tumekuwa marafiki, tukaamua sasa tunataka tuoane, tunaambizana maneno gani? Alafu tunayazingatia. Huo ndo msingi. Na hata kuendelea sasa kuijenga nyumba endelee kuwepo, kuna vitu vinavyotokea katikati. Wakati vitu vinavyotokea, bado natamani ndoa iendelee kuwepo ama nataka hii ndoa ishie hapa. Kwa bado ndoa inashikiliwa na wanandoa wenyewe. Tumekuwa tukimtaja sana shetani kwamba anapiga ndoa zetu. Ni kweli, akipata nafasi ana uwezo wa kupiga. Lakini tukapogundua kwamba yupo, nilizungumza tena katika kipindi kingine kilichopita, tukigundua kwamba shetani yupo, manake tuna uwezo wa kumpinga. Anasema mtu angalijua kwamba mwivi anaweza kaja, anakesha. Kwa hiyo tukijua kwamba hiki kitu kinaweza kikaribika, tunakitunza. Sasa ule msingi ambao nimeweka kwenye ndoa yangu, matamanio ambayo nimeweka kwenye ndoa yangu, matarajio ambayo nilikuwa nayo, napoingia kwenye ndoa, pengine ninakuta ndivyo sivyo, nini nifanye? Ndio kitu cha msingi. Kwa sababu kitu kama kitu kinavyoanza kwa asili yake hakianzi kwa ubaya. Huyu mtu mpaka anaamua kumuoa huyu mwanamke ama kuolewa na huyu mwanaume, alikuwa na nia njema, alikuwa na mtizamo mwema. Lakini katikati ya njia sasa, hapo niliposema kwamba ukimpa shetani nafasi anaweza akawavuruga. Sasa kama huo msingi ambao ni ninyi mapatano yenu mlipatana nini, au wewe mwenyewe binafsi kama mume kama mke ulikusudia nini ndani ya moyo wako, hiyo inakupa kusimama imara ama kutokusimama imara, yani kutoka katika ule msingi ambao ulikwisha kuwekwa tayari kwa siku ya kwanza.